Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi bini'amihi tatimmu salihatu wa bil amali bi ta'atihi tatibu alhayatu wa tanzilu albarakatu. Ahmaduhu subhanahu hamdan kathira wa usalli wa usallimu ala khairi anbiyaihi wa rusulihi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Watukufu wa Islam, leo hii insha Allahu taala tutaangalia darsa ya mwanzo kuhusiana na tayammam. Tayammam kama ilivyo sheria za dini ya Kiislamu zilivyokuwa rahisi, zilivyokuwa nyepesi, na hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kutondoshea uzito katika ibada. Kwa hivyo kuna wakati Allah subhanahu wa ta'ala anatutazama na kutuwekea njia mbadala wa kuweza kutimiza majukumu yetu ambayo yeye mwenyewe ameyapenda na ameyaridhia. Na hapa ndipo utaona katika sheria yetu vitu mbalimbali huwa vinakuja kama mbadala wa vitu vingine. Kwa mfano, mtu anaweza kuwa hawezi kufunga kwa sababu za kisheria, akaambiwa atoe fidia ya chakula. Mtu anaweza kuwa hawezi kusimama wakati anasali, akaambiwa akae. Muhimu, Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea mfumo huu wa rehma na kutuonyesha nafasi yake kwetu ya huruma, bali utukufu wa dini hii ambao unazingatia kila hali ambazo tunazopitia. Sasa je, mtu anapotakiwa kutia udhu, anapotakiwa kuoga kwa kutumia maji, je, kila wakati mtu huyu ataweza kufanya hivyo? Au anaposhindwa anatakiwa afanyeje? Kwa mfano, mtu anatakiwa asali sala fulani na anatakiwa atie udhu kabla ya kusali, lakini hawezi kutumia yale maji, ama hajayapata yale maji, au kuna sababu nyingine. Je, ile sala hatusali au itabidi asali hivyo hivyo au namna gani? Hii ndio darsa ya leo ambayo utakuta kuna mlango unaitwa tayammam. Tayammam ni kutayamamu kwa Kiswahili, kukusudia udongo. Tayammam ni kukusudia jambo, na hapa tunazungumzia kukusudia udongo, kwa maana badala ya mtu kutumia maji, badala ya kuyatumia yale maji kwa ajili ya kutia udhu au kwa ajili ya kuoga, sasa hivi atatumia udongo. Na hii ndiyo maudhui yetu ya leo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba atuwekee wepesi, na tutataja tu, je, swala hili kwenye sheria yetu limekaaje? Sheria inalitambua au ni swala ambalo halipo katika sheria? Tayammam ni swala lipo na sheria imelitaja, Qur'ani imetaja na sunna za Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam imezitaja. Allah mtukufu anasema, fa in kuntum maridan au ala safarin au jaa ahadun minkum min alghaiti au lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu. Allah anasema ikiwa wagonjwa ninyi au mpo katika safari au mmoja wenu ametoka kujisaidia haja kubwa au ndogo, au mmewaingilia wanawake, hizi hali zinaweza kuwafanya mpate hadath, ima muhitajike kutia udhu au muhitajike kuoga, lakini falam tajidu ma'an, na hamkupata maji, fatayammamu, hembu kusudieni udongo sasa uwe tayyiban, udongo safi, sa'idan tayyiba, udongo safi wenye vumbi ambao haujanajisika, ambao tu inshallah tutafafanua zaidi huko baadaye, na muweze kutumia udongo huo kufuta nyuso zenu na mikono yenu. Allah subhanahu wa ta'ala ameelekeza, na hii aya wanachuoni wanasema sababu yake ya kuja aya hii ni walipokuwa safarini na Mtume Muhammad sallam akiwemo, Mama Aisha akiwemo, Bakari akiwemo katika msafara huo. Muda wa sala umefika na wapo jangwani, Mtume amelala, hana habari, amelala, na wanataka watie udhu wasali. Muda wa sala umefika. Muda wa sala umefika, Mama Aisha akiwa yuko macho, Mtume kamlalia. Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu Akamwambia Mama Aisha, unatuchelewesha sisi kwa sababu wanataka waulize hapo wafanyeje. Halafu Mtume amelala, amemlalia Mama Aisha. Mama Aisha maskini ya Mungu hajui afanye nini, lakini Mtume alipoamka naye pia hajui afanyeje. Allah akawaletea maelekezo, msiwe na tabu, elekeeni udongo. Na yule sahaba Amr ibn al-As katika moja ya vita, naye vile vile alipatwa na janaba, akawa hana cha kufanya, akatumia udongo, na Mtume hakukataza, bali alimwambia Abu Dharr kwamba tayammum yakfika illa tajid maa 10 sinin au law 10 sinin, au kama qala Rasulu sallallahu alaihi wasallam kwamba Abu Dharr, tayammum inakutosha usipopata maji, tayammum inakutosha hata ikiwa miaka 10. Ina maana mtu anatakiwa achukue tayammum. Kwa hiyo tayammum ni mbadala wa udhu na kuoga, ambao tulishaona huko nyuma namna gani inakuwa. Mtu anaweza kutayamam akaondosha ile hali alionayo ili afanye ile ibada, na insha Allah taala tutaona baadhi ya hukumu. Je, tayammum peke yake inatosha ama haitoshi? Mfano mtu akishaona maji itakuwaje? Nguzo zake ni zipi? Sharti zake ni zipi? Mambo gani yanaharibu tayammum na mambo mengine ambayo yatatokea baadaye insha Allah taala. Naomba Allah mtukufu atupokelee amali zetu na tujalie katika watu wanaofahamu sheria yake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.